Nilikuwa waziri wenu wa afya. Na nasikia saa hii kuna confusion, wengine wanasema SHA, wengine wanasema SHI, wengine wanasema SHIF, wengine wanasema nini. Hiyo kitu inaitwa SHA. Lakini kwa sababu wale wa kutaka kuharibu wameipea majina mengi, sasa iko na jina mpya inaitwa Taifa Care. Esese ndi mwana wenywe. Ese nise wapanga Taifa Care. Mimi ndio nilileta sheria ya hiyo Taifa Care. Na ninaona Kenya watu wanatembeza uvumi sana, wakisema vile si mzuri, vile haisaidii, vile nini. Yule anajua uzuri na ubaya wa SHA ni Nakhumicha. Na mimi ni mtoto wenu. Kama kuna kitu mtaweza kunisikiza kwa leo, ni mambo ya hiyo SHA. Saa hii nimeona wametoa report, ukienda kule Nyeri watu wamejiandikisha wote. Ukienda kule Kirinyaga watu wamejiandikisha wote. Ukienda Embu watu wamejiandikisha. Lakini bari wiche Bungoma, wiche Trans Nzoia, samule andikisianga ta. Bana befwe, ese watekhe so manyire silimo na nataka kuambia ewo olabona bibiasara nibyo musebe khakhola aba biasara bya ngali. Olabona sindu musebe sakhakhola ta, hiyo kitu wachana nayo. Na kabari mwabone basebe bene beyandikisye. Bana bo mwami mwiyandikisye. Engira sebolele okenda ta. Busia buri kakhunyolile, hiyo SHA itafanya nini? Itakusaidia. Na niliweka msingi thabiti. Kuna watu tuliandika hapo wanaitwa community health promoters. Huyu mjomba wangu aligonjeka akashikwa na stroke. Kama hiyo miaka tungekuwa na hawa community health promoters, hiyo stroke haingemshika. Stroke inakuja kwa sababu uko na ugonjwa wa sukari ambao haujatibiwa, ama uko na ugonjwa wa pressure na umekosa kutibiwa, inaishia kukua nini? Stroke. Sasa ile msingi ambayo tuliweka ya community health promoters, wanafaa kutembea kuangalia wale wako na ugonjwa wa sukari wapewe dawa, wale wako na ugonjwa ya pressure wafanye nini? Wapewe dawa. Kwa hivyo nataka kuwaomba watu wetu kutoka upande wa Western mjiandikishe kwenye Taifa Care. Maswali kama itafanya ama haitafanya tuulizane baadaye. Na mimi nikiwa waziri pia, mnajua last year tulikuja football tournament ya Mheshimiwa Pepela. Na katika hiyo tournament final ilichezwa na Miu na Lutacho, si ndio? Lakini huyu mheshimiwa akafanya ukora, Lutacho wakashinda. Mimi nilikuwa nashabikia watu wa Miu, timu yangu ikashindwa kwa sababu alifanya namna hii, namna hii, namna hii, huyu Mheshimiwa Martin. Lakini vile nilikuwa kule kwenye hiyo sherehe ya mpira, nilisema ya kwamba kama waziri nitawaletea hospitali hapa Lukusi. Na nimefuatilia, nimeuliza mheshimiwa, ile pesa niliweka 30 million Lukusi iko ama haipo? Na jana nimepiga simu, nimeambiwa hiyo pesa iko, in the next 2 weeks Lukusi inaanza kujengwa. Vile nilikuwa waziri, huyu mheshimiwa akakuja kuniambia mambo ya hospitali ya Sinoko. Na nikamwambia pia Sinoko tunaweka pesa. Na tukaweka, na vile nimepita hii barabara nimeona Miu dispensary. Na sikujua iko karibu na mjomba yangu, ningeanza na hiyo. Lakini sasa tutapanga. Unajua, once in government always in. Sasa pia mimi kuna ile waya yangu kidogo kidogo niliacha huko, nitavuruta vuruta wakuje watengeneze wapi? Miu. Sina namna hiyo. Ese ndi mwana mbichaji.